Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآله.
Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khayran kathira. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulijifunza zile hatua zote ambazo mume anapaswa kuzipitia katika kumrekebisha mkewe ikiwa mke wake ni nashiza, ni mwanamke asi aliyetoka katika taa ya mumewe na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuliona hatua zote zile, ikiwemo hatua ya kwanza ya kumpa nasaha na mawaidha, hatua ya pili ya kumhama, maanake kumhama katika malazi, hatua ya tatu ya kupiga, na tulielezea kwa undani nini makusudiwa ya kupiga. Hatua ya nne ilikuwa ni kuleta wasuluhishi kutoka katika pande ya mume na pande ya mke. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, kwamba tumeni wasuluhishi kutoka katika pande mbili, ya mume na ya mke. Na Mwenyezi Mungu akasema kwamba ikiwa hawa wasuluhishi wana nia nzuri ya kutengeneza, Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika suluhu ile na watu watarudiana. Lakini vile vile inatakiwa nia nzuri vile vile ya mke na mume katika kuleta maelewano na kurudiana. Na tulielezea umuhimu wa kuhusisha watu wa nyumbani kufanya suluhu badala ya watu baki, watu wa pembeni, kwa sababu hawa wa nyumbani watakuwa na uchungu zaidi na jambo lile, na wao ndio watakaobeba dhamana ya malezi ya watoto baada ya ndoa kuvunjika. Lakini mbali na hivyo, siri bado itakuwa imo ndani ya familia, haitokuwa imetoka nje ya familia za mume na mke. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hatua ya nne. Tukaona kwamba hii hatua ya nne ikishindikana, ndipo sasa yatakuja masala ya talaka. Katika talaka vile vile tuliona kwamba Mwenyezi Mungu katia vikwazo vingi, hakulirahisisha suala la talaka. Na tukaona kwamba Mwenyezi Mungu karahisisha ndoa, akatia uzito katika talaka, kwa sababu talaka, ndoa ni kujenga, talaka ni kubomoa. Kwa sababu athari za talaka vile vile ni watoto kutokuwa na malezi mazuri. Kwa hivyo tuliona kwamba katika talaka, wa ashhidu dhawai adlin minkum, lazima mashahidi wawili tena waadilifu washuhudilie ile talaka. Na hapa tuliona kwamba kama ni waadilifu hawatakuwa wepesi kuachia swala la kuachana, wakawa wao ni washiriki. Bila shaka watabadilika vile vile na wao kuwa ni sehemu katika usuluhishi. Na wakiwa ni waadilifu kweli, hawataruhusu ile ndoa ivunjike kirahisi bila sababu za msingi. Lakini tukaona katika vitu ambavyo ni vikwazo Mungu kaviweka, hairuhusiwi kumwacha mkeo akiwa katika hedhi wala akiwa katika nifasi, yani damu ya uzazi. Hii ina maana kwamba ukiazimia kumwacha mkeo ikakutikana yuko katika moja ya hali hizi mbili, lazima uakhirishe lile jambo lako, talaka ile, na kule kuakhirisha kunaweza kukatoa fursa ya maelewano baadaye.
Kwa hivyo pia hapo kuna namna fulani ya kikwazo. Jengine tuliloliona ni vile Mungu anavyosema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, msiwatoe. Yani ukishampa talaka ya kwanza usimtoe katika nyumba yake. Na Mungu hakusema nyumba yako, min buyutihinna, bado Mungu anaitambua nyumba ile kuwa yake pia. Kwa hivyo usiharakishe kwamba kwa kuwa umetoa talaka ya kwanza aondoke tu aende, lakini na yeye pia asiwe na khiari yake, wala yakhrujna, mwenyewe akaamua aende tu kwa hasira, haruhusiwi. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba utakapompa talaka ya kwanza akawepo nyumbani katika kipindi kile, ni rahisi pale mnapokuwa mko pamoja na unatoa matumizi na mnakutana saa zote, ni rahisi sana kurejeleana. Na ndiyo maana fiqh ikamshawishi awe katika mazingira ambayo yatamvutia mumewe arejee nyuma, aache kuendelea na swala la talaka. Lakini mwishowe tuliona suhulatu rajaa, ule urahisi uliowekwa katika kurejeana, kwamba ukishampa mkeo talaka ya kwanza, kumrejelea ili awe ni mkeo tena utakayempa talaka ya pili mathalan, hili jambo la kumrejelea limewekwa kuwa ni rahisi sana, halihitaji kutamka kusema mke wangu fulani nimekurejea, bali kufanya ishara yoyote ile itakayoashiria kwamba umeondosha ile chuki ya awali, sasa mnaweza mkatabasamu pamoja, mkala pamoja na mfano wake. Hapa ndipo tulipoishia. Lakini suala la talaka katika Uislamu ni suala la dharura, ni suala la ruhusa. Kwa hivyo, kwanza talaka ipo katika hali ya dharura, pametokea hali ambayo hakuna namna ya watu kuishi pamoja. Kwa hivyo si suala kwamba ni sunna au ni jambo ni mubaha hakikatan, lakini si jambo linalohimizwa. Kwa hivyo mtu akitoa talaka lazima pawepo na dharura iliyomsukuma kutoa, ambayo haiepukiki. Na talaka ni rehma kama tutakavyoona, kwa sababu kuondosha talaka vile vile ni tatizo, ni kinyume na maumbile ya binadamu. Kwa hivyo ni dharura na ni kitu ruhusa au mubaha, kimeruhusiwa. Kwa hivyo si wajibu kutoa talaka, bali hata pakiwepo na hizo sababu kubwa za msingi, bado mume ana khiari. Mkewe kawa mwenda wazimu mathalan, bado ana khiari ya kusema kwamba simwachi, nitamuuguza mpaka apone, na kama hatopona tena ndio mke wangu, ana khiari. Lakini pia akiamua kumwacha katika hali hiyo hatolaumiwa. Kwa hiyo tulichukulia katika sura hiyo kwamba ni suala la ruhusa na khiari, na utaona kwamba Mtume na aya za Qur'an zinahimiza kwamba kama mtu ataweza kusubiri ni bora zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi maarufu sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema abghadhul halali ila Allahi talaqu, halali inayochukizwa mbele ya Mwenyezi Mungu sana kuliko halali nyingine ni talaka, kwamba ni jambo mubaha, halali, ruhusa. Maana ya halali ni mubaha, ni sawa sawa na wewe kuamua kunywa maji ni halali, kwa hivyo ni mubaha. Kwa hivyo katika halali ambazo Mungu anazichukia sana ni talaka. Hii ina maana gani? Kwamba ukiweza kuepuka ni vizuri, lakini kuna hali ambazo ukifanya hutolaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema hivi: ayyuma mraa sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Katika kitabu Mustadrak al-Wasail Mtume anasema mwanamke yoyote yule atakayemtaka mumewe ampe talaka, nipe talaka yangu, min ghairi ba'sin, bila sababu ya msingi yoyote ile, basi tukaamua, hataki kugombezwa, hataki kukatazwa kutoka, hataki kukemewa katika jambo, mathalan jambo dogo tu, akawa anaomba talaka. Mtume anasema bila ba'sin, bila sababu ya msingi, Mwanamke huyo faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwa mwanamke huyu harufu ya pepo. Manake si kuingia peponi, ile harufu ya pepo. Lakini katika Makarimil Akhlaqi hadithi inasema hivi: tazawwaju wala tutalliqu fa inna at-talaqa yahtazu minhu al-arshu. Katika Makarimil Akhlaqi tunasoma maelezo yanayosema tazawwaju, oeni, wala tutalliqu, na wala msiache, fa inna at-talaqa, hakika talaka, yahtazu minhu al-arsh, kutokana na talaka arshi hutikisika, yani uzito wa tukio lile. Maana yake ni kutengana, si kujenga jamii, ni kubomoa. Vile vile aya ya Mwenyezi Mungu iko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu, aya tulotangulia kuisoma, waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao kwa wema, kwa uzuri wake zenu. Fa in karihtumuhun, kama mtawachukia, manake hajafanya chochote, hajafanya jambo lolote, wewe basi unamchukia tu, humpendi tena, huvutiwi na yeye tena. Hiyo tu ndio sababu kwamba mwanamke sampuli hii bwana, mimi sikutaka mwanamke wa namna hii, basi tu humpendi. Mungu anasema fa in karihtumuhun, kama mtawachukia, fa asa an takrahu shay'a. Anatoa kanuni ya jumla ya maisha kwamba madhali binadamu hajui ghaib, hajui siri ya mambo yaliyojificha, basi jueni kwamba fa asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo, nakira ayya shay'in, jambo lolote lile. Kwa hivyo Mungu anatoa kanuni ya jumla katika maisha kwamba binadamu anaweza akalichukia jambo, na kwa kuwa hajui siri ya mambo, Mwenyezi Mungu anasema wayaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Ikisha Mwenyezi Mungu akatia katika jambo lile, akaweka, akajalia katika jambo lile kheri nyingi, pengine ni biashara, pengine ni chochote kile. Na ndio maana watu hufanya istikhara, kwamba kujaribu kuomba kwa Mungu amuongoze katika jambo kuwa la kheri au si la kheri, kwa sababu hatujui mwisho wa jambo utakuwaje. Sasa mke unaweza ukamchukia bila sababu tu, hakufanya kosa lolote, lakini nafsi yako haimpendi. Tunafundishwa kwamba usifanye talaka haraka, kwa sababu pengine ukamchukia mkeo, Mungu akaweka kheri kubwa kwa yule mke. Pengine ana baraka zake mwanamke yule, ni mwema, anafanya ibada, nyumba ile ina baraka kwa sababu yake, biashara yako Mungu akaweka mkono wake kwa sababu ya yule mwanamke, lakini wewe ufahamu. Na ndio maana pamepokelewa katika hadithi nyingi kwamba hata unapokula chakula, ukimaliza kula, ramba ule mkono wako, hakikisha kwamba chakula chote, si kwamba unakwenda kunawa baadhi ya chakula unakipoteza, yani usiacheache chakula ovyo. Hadithi inasema kwa sababu hujui kwamba baraka ya chakula iko katika sehemu gani katika chakula. Yani pengine kile ulichokiacha au kile kilichokuwa mkononi ndio kuna baraka ya chakula pale. Kwa hivyo ukaenda ukanawa ukakipoteza kile chakula. Sasa pia mke, Mungu ndiye anayejua siri, pengine akawa na baraka zake, neema uliokuwa nayo, afya uliokuwa nayo, watoto wako uliokuwa nao katika nyumba yako, Mwenyezi Mungu katia baraka kwao kwa sababu ya yule mke. Na uzoefu unatufundisha watu ambao waliona wake wazuri, wanawake wazuri, wakadharau wake zao waliokuwa majumbani, wakaamua kutoka nje, pengine wakawaacha wake zao, ikisha wakaenda huko walipokwenda, yakawasibu yaliowasibu, wakarejea kwa yule mke wa mwanzo na wakaomba radhi, lakini baada ya kupata dharba fulani huko walipokwenda. Kwa hivyo Mungu anatufundisha hivyo ili tuwe ni wenye kusubiri katika swala la talaka. Sasa suala si mwanaume tu ana haki ya kumwambia mke nimekuacha, kwamba yeye ndio ana mamlaka tu ya kuacha, na mke ikiwa hampendi mumewe na ana sababu zote za kuachana naye haruhusiwi. Hapana.
Na ndiyo maana ya khul'i katika Uislamu, maana ya kujivua mwanamke, kwamba na yeye ana haki ya kusema sasa mwanaume huyu hanifai tena, na hivyo sasa nataka tuachane. Ana haki hiyo, na anatakiwa arudishe kile kiwango cha mahari alichopewa. Na sahaba wa kwanza aliyefanya khul'i katika Uislamu ni sahaba anaitwa Thabit ibn Qais. Thabit ibn Qais alimuoa mwanamke mzuri akiitwa Jamila, Jamila bintu Abdillahi ibni Ubay ibni Salul. Huyu Thabit ibn Qais alimpenda sana yule mwanamke, lakini kwa bahati mbaya yule mwanamke hakumpenda Thabit. Mwanamke yule akaenda kwa Mtume. Riwaya inasema wakana yuhibbuha wa hiya tabghadhu, alikuwa akimpenda mwanamke yule, lakini mwanamke anamchukia Thabit. Fatahakama ila rasulillah, wakashtakiana kwa Mtume. Ikisha faqala laha, Mtume akamwambia yule Jamila, aturuddina alayhi hadiqata, ataruddina alayhi hadiqata, je, utamrejeshea bustani yake? Manake inaonesha mahari aliyopewa huyu Jamila ilikuwa ni bustani. Aturudina alayhi hadiqata, utamrejeshea bustani yake? Qalat na'am wa azyada, naam, tamrejeshea na zaidi ya bustani, ili mradi tu tuachane, nitarudisha bustani lile na zaidi ikibidi. Qala laha, Mtume akamwambia Jamila, la hadiqatahu faqat, hapana, anachostahiki ni bustani yake tu, ama ziada hilo ni swala jingine. Thumma qala li Thabit, ya Thabit, Mtume akamwambia Thabit, ewe Thabit, khudh minha ma a'taitaha wa khalli sabilaha, chukua kutoka kwa mke huyu kile ulichokitoa wewe kama mahari, ikisha umwachie aende zake. Anasema fafaal, akafanya hivyo Thabit. Fakana awwalu khul'in fil islami, hiyo ndio khul'i ya kwanza katika Uislamu. Sasa suala ni kwamba Uislamu umekuwa ukisemwa sana, ile kuruhusu tu kwamba mtu anasema matamshi fulani kumwambia mkewe, basi ndoa inavunjika, kwamba unarahisisha mambo haya ya kuvunja mahusiano baina ya mume na mke. Lakini tunafahamu kwamba kuna jamii na dini zinazokataa kuwepo kwa talaka, kama Manasara, kama tulivyosema kwamba wanasema ndoa ikifungwa duniani imefungwa na mbinguni na hakuna anayeweza kutenganisha wawili wale ila kifo. Hii ni kaida iko kwao, lakini ni kinyume na maumbile, kinyume kabisa na maumbile, kwa sababu kuna dharura ambazo zinaweza kutokea zikafikisha watu mahala pa kuachana. Na utaona mtakaposoma inshallah darasa za fiqh, mtaona kwamba kuna talaka katika Uislamu, kuna khul'i katika Uislamu, kujivua, na vile vile kuna faskhul aqdi, kuvunjika tu kwa ndoa. Yani kuna mambo ambayo yakiwa thabit hakuna haja ya talaka, yani ile ndoa inavunjika. Haya pia mtayasoma katika fiqh. Lakini chukulia mfano kwamba mume au mke kamkuta mwenzake baada ya ndoa kwamba ana kasoro za kimaumbile ambazo hazitoa ruhusu kuendelea na maisha ya kindoa na kushirikiana katika swala la unyumba. Tizama masala kama hayo, hali kama hiyo, kinyume na matarajio ya mume, kinyume na matarajio ya mke. Sasa hapa ni katika maeneo ambayo akiamua mmoja wapo, ima ni mume au mke, ile ndoa inavunjika. Au umefunga ndoa wewe ukamkuta mwenzako ni wazimu, mume akamkuta mke au mke akamkuta mume, kinyume na matarajio. Kwa hivyo utaona kuna kanuni nyingi za kiusuli zinazofanya ndoa za sampuli hiyo kuvunjika. Sasa ilipokuwa Ulaya kwa kipindi kirefu sana inatawaliwa na Unasara, na sote tunafahamu katika Roman Empire ilikuwa ikitawaliwa na kanisa.
Mpaka kufikia karne ya tano, kuvunjika kwa Roman Empire na nchi za Ulaya zote zikawa huru, wakaanza kumiliki ardhi zao na nini, lakini bado unaswara ndio ukawa una ushawishi mkubwa katika serikali. Kwa hivyo ikawa serikali nyingi za Ulaya zimepitisha sheria hii ya kwamba hakuna talaka kutokana na ushawishi wa viongozi wa Kinasara. Kwa hivyo talaka ikawa hakuna. Tuchukulie mfano wa Ufaransa kama Sayyid Mujtaba Musawi anavyoeleza katika kitabu chake. Anaeleza kwamba Ufaransa mpaka kufikia katika yale mapinduzi maarufu ya Ufaransa ya Oktoba mwaka 1789, yani 1789. Katika mapinduzi haya ambayo ni maarufu sana kupigania haki za binadamu na uhuru wa binadamu na nini, wanayazungumza sana, mpaka kufikia mwaka 1789 bado Ufaransa ilikuwa ni haram kuweko talaka. Talaka hairuhusiwi. Lakini wananchi kutokana na maisha yao ikabidi waibane serikali kwamba haiwezekani, maanake mtu mkishaingia katika ndoa hakuna kutoka. Ikawa ni tabu sana. Kufikia mwaka 1804 wananchi waliibana sana serikali mpaka ikapitisha sheria ya kuruhusu talaka. Lakini ilikaa kwa kipindi kifupi sana. Talaka zilikuwa ni nyingi ajabu kupita kiasi. Kufikia mwaka 1816 serikali ikabidi kwa kubanwa na viongozi wa Kinasara irudishe tena ile sheria ya mwanzo ya kwamba hakuna kuachana. Lakini kwa kuwa wanafahamu wananchi wanaweza kuibuka na kuibana, wakaruhusu atafriqul jasadi, kule kutengana tu, kwamba kila mmoja lakum dinukum waliya dini, kila mmoja awe mbali tu. Na huku hili lipo sana kwamba hakuna talaka, lakini watu wametengana, wakalipitisha hilo. Lakini pia haikusaidia sana. Kufikia mwaka 1884, ambapo si mbali sana, ni wakati ambao hata ukoloni umeanza katika nchi zetu, 1884. Kufikia mwaka huo wananchi wakazidi kuibana serikali sana, ikabidi irudishe tena upya talaka, lakini serikali ikaweka masharti. Tuelezee masharti yaliyowekwa ya kwamba ili watu waachane pawepo na mambo matatu. Moja ya mambo matatu. Kwanza, iwapo mume au mke atakuwa amefanya kosa, kutokana na kosa lile akafungwa maisha, yani akafungwa kwamba jela maisha, au ikawa amehukumiwa kunyongwa mume au mke, au kufukuzwa katika nchi kwamba asiishi tena katika nchi ile, au akahukumiwa kunyimwa haki za kijamii, na bila shaka ndoa ni katika haki za kijamii. Kwa hivyo ikitokea moja ya hali hizi, basi talaka itafanyika, kwa maana kwamba mume au mke wakati huo atakuwa na haki ya kuachana na mwenzake. La pili, ikiwa mmoja wa wawili hao, mume au mke, kafanya kosa la khiana tu zaujia, zinaa kafanya, lakini kwa sharti askari awe ameshuhudilia, yani askari awe ameona, pale talaka itakuwepo. Na Saidi anasema kwamba ajabu iliyokuwepo ni kwamba kutokana na hii hukumu ya pili ya zina kwa mmoja wa wawili wale waliooana, mume au mke, na ashuhudilia askari, ndio talaka iwepo. Walifanya sinema nyingi sana, yani kwa maana kwamba mume na mke walipofikia mahali kwamba hakuna budi ila waachane, yani lazima waachane, hakuna anayemtaka mwenzake, lakini sheria iwaruhusu kuachana. Lazima waachane, lakini sheria iwaruhusu kuachana. Walikuwa wakimtengeneza mtu wa tatu na wakitengeneza fumanizi. Anatengenezwa mtu, ima ni mwanamke au mwanaume, wanakubaliana, pengine hata wanamlipa, ndivyo wanavyosema Sayyid.
Ikisha mtu yule anakuja kufanya zinaa katika nyumba ile, alafu mwenzake anapiga simu kwa polisi. Polisi akija anashuhudia, basi baada ya pale panakuwa tayari ni halali waachane, sababu hakuna mwanya wa kutokea. Kwa hivyo wanautengeneza mwanya ule. Nasema ilifikia hadi hiyo. Lakini hali ya tatu ambayo anasema kwamba katika baadhi ya nchi kama vile Italia na Ufaransa yenyewe na Ureno, pakawekwa na hiyo atafriqu aljasadiyu, kutengana tu. Lakini kutengana kwa namna gani? Kwa kiasi cha miaka 3, hakuna kupeana matumizi, hakuna mahusiano. Ikifika miaka 3 watu hawajarudiana, basi baada ya pale ndio talaka inaruhusiwa. Haya ndio mazingira ambayo yaliwafika watu waliokataa talaka. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba katika miaka ya nyuma Marekani tu idadi ya talaka zilizokuwa zikitokea kwa watu ambao wameoana, katika kila ndoa 100, ndoa 27 zilikuwa zinavunjika. Kwa maana ya asilimia 27 ya ndoa zote zinavunjika kwa mwaka. Na Ujerumani ni asilimia 33. Taban, na asilimia hizi hazipungui, kila mara huwa zinazidi. Vile vile Uholanzi ni asilimia 36 na Uswisi 28. Haya yamenukuliwa na Sayyidi Mujtaba Musawi katika kitabu chake Al-Islam wal Hadaratu Al-Islamiyya wa Hadhara Gharbiyya, yarhamukallah. Lakini vile vile ananukuu akisema kwamba Marekani tu asilimia 80 ya talaka zote zinatokana na mke kuamua kwamba tuachane, si mume ndiye anayeamua. Yaani wanawake wanaonekana kwa utafiti kuwa wepesi sana wa maamuzi ya kuachana. Sheikh Muhammad Qutb katika kitabu chake Shubuhat Haula al-Islam anasema kwa Marekani ni asilimia 44 ya ndoa zote huwa watu wanaachana. 44 asilimia. Maanake kila ndoa 100, 44 zinavunjika. Sasa utaona kwamba vitabu vinaelezea kwamba miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinasababisha katika nchi za Ulaya kuvunjika kwa ndoa ni masala tu ya model ya nguo, model ya magari na mfano wake, kwamba mwanamke anataka fashion mpya ya nguo au aina mpya ya gari na mfano wake. Hivi vitu vinavunja sana ndoa katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea. Sasa mpaka hapa tumalize darasa yetu ya leo kwa kutizama upande wa mwanamke, kwa sababu pengine tumetizama sana upande wa mwanaume na namna ambavyo mke anatakiwa amfanyie mumewe. Tutamaliza darasa yetu kwa hadithi mbili tatu inshallah. Pamepokelewa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema, ausani Jibrilu bilmar'ati hatta dhanantu annahu la yanbaghi talaquha illa min fahishatin mubayyina. Jibril alayhi salam amenihusia kumlinda na kumhifadhi na kumheshimu mwanamke na kukaa naye kwa wema, mpaka nikadhania kwamba haifai kumpa talaka ila kwa uovu wa zina wa wazi, maanake akizini wazi wazi, ila kwa hilo. Lakini Mtume anasema hata dhanantu, mpaka nikadhania hivyo. Mtume hakusema kwamba talaka haifai ila kwa zinaa ya wazi wazi, lakini namna ambavyo Jibrili amemuhusia ilifikia mahala Mtume mpaka akadhania kwamba kwa hali hii haifai kumwacha ila afanye jambo kama hili. Hii inaonyesha umuhimu wa kuepuka mambo hayo. Imam Sadiq alayhi salam anasema katika haki za mke, yushbi'u batnaha wa yaksu juthataha wa in jahulat ghafara laha, mume anatakiwa amshibishe mkewe tumbo lake, manake ampe chakula cha kutosha, Wayaksu juthataha, na amvishe, avishe mwili wake, ampe mavazi, taban kwa kadri ya haja na urfu na kadri ya uwezo wake. Wa in jahilat, akiwa ni mjinga katika baadhi ya mambo hayaelewi, akakosea, ghafara laha, amsamehe. Yani awe na tabia ya kumsamehe, asiwe mwepesi wa kumlaumu sana. Na sisi tunafahamu kwamba anaweza mke akachelewesha chakula, kiama kikasimama. Chumvi kwa bahati mbaya ikazidi katika chakula, kiama kikasimama. Jambo dogo tu likasababisha tatizo katika familia. Kwa hivyo tunafundishwa na hadithi hii kuwa na tabia ya kusameheana. Vile vile hadithi inasema qaulu rajuli lilmar'ati inni uhibbuki la yadhhabu min qalbiha abada. Kauli ya mume kumwambia mkewe ninakupenda, uhibbuk. Mara nyingine ninakupenda haina ladha, wengine wanaona I love you ni kubwa kuliko ninakupenda, inavutia zaidi. Kwa hivyo vovote utakapomwambia kuashiria kwamba unampenda, hili ni neno tu, tamko tu, lakini hadithi inasema hili halitoki katika moyo wa mwanamke, yaani linakita, linaendelea kubaki katika maisha yake. Kwa hivyo ni neno zito, linajenga, ni tofali la kujenga familia. Kuna wengine ambao hawajawahi kusema hilo na anaona uzito kulisema, na ndio maana tutaona tutakapokuja kuzungumza juu ya malezi na akhlaki za kulea, tutaona hadithi ya Mtume. Siku moja bwana mmoja katika masahaba alimuona Mtume akimbusu mwanaye, manake Imam Hasan wa Hussein, akashangazwa yule bwana. Ikisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina watoto 10, sijawahi kumbusu yoyote katika watoto wangu. Mtume akamwambia, una moyo wa namna gani? Asiyerehemu, asiyekuwa na huruma, haonewi huruma. Kwa hivyo akahimiza ile kumbusu mwanao tu kwamba ni jambo kubwa, linaingiza mapenzi kwa mtoto. Tutayaona hayo kwa wakati wake, lakini hili ni jambo la msingi, ni mafunzo ya Mtume na yanajenga nyumba zaidi, yanaimarisha ndoa. Hadithi nyingine inasema, man sabara ala su'i khulqi imraatihi, yoyote yule atakayesubiri juu ya tabia mbaya ya mke wake, akawa na subra, asiwe mwepesi wa kuamua haraka kufanya jambo, a'tahu Allahu min al-ajri, Mungu atampa katika ujira, ma a'ta Ayuba ala balaihi. Subhanallah, atampa ujira kwa kadri ya ujira alompa Ayubu katika mtihani wake. Tunafahamu mtihani uliompata Nabii Ayubu na akawa na subra. Ile subra na malipo ya subra ya Ayubu atapewa mtu huyo ambaye amefanya subra kwa mkewe ambaye ana tabia si nzuri. Na taban si subra ya kukaa tu unamwangalia unasema nina subra. Subra na kumsahihisha katika makosa yake. Kama hasali, Qur'ani inasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, ni wajibu umwamrishe, lakini usubiri katika hilo na ujifunze kwa Mtume alipokuwa na subra kwa watu ambao hawakumpokea Mtume. Hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema, khairur rijali, mwanaume bora kabisa, min ummati, katika umma wangu, alladhina la yatatawaluna ala ahlihim, ni wale ambao hawajikwezi na kutamka maneno machafu na kuwadharau na kuwadhalilisha wake zao. La yatatawaluna ala ahlihim wayahinnuna alaihim, na wanawaonesha upole, alhanan. Wala yadhlimunahum, na wala hawawadhulumu wake zao. Thumma qara, kisha Mtume akasoma aya hii, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa sababu kutokana na Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha baadhi yao kwa Kwa baadhi, nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali lolote.